Watu wa tarika wezi, BAKWATA wezi. Sasa mpaka unajiuliza tunaiba nini? Wewe ulichanga nini? Yaani labda uje utuambie nilichanga milioni 10 alafu zimeliwa. Sasa hiyo fikra imetengenezwa, imeingia kwenye vichwa vya watu. Matokeo yake kila mtu wa tarika akienda kuomba mchango anarudishwa, na wanasema kabisa kwamba msiwape watu wa tarika michango wa kwenda kuimarisha uhurafi wao. Hapo bado tunataka umoja na watu wa namna hii. Sisi watu maanswari wale ambao hawana neno, hawatupigi vita, hatuwezi kuwapiga vita. Lakini wanaotupiga vita, wanatusema vibaya, lazima tushughulike nao. Mswaleni Mtume. Tushughulike nao. Hata akitokea mtu miongoni mwetu akitaka kupoteza hii nguvu tulionayo, tumshambulie. Mtume ndio amesema hivyo, akija mtu akiwakuteni wa amrukum, na jambo lenu ni moja. Akaja mtu akawakuta jambo lenu ni moja. Hukumu ya Mtume asema faktuluhu, yani mtu anayetaka kuja kuwafarikisha wakati jambo lenu nyie ni moja, huyo mtu hukumu yake aondoke duniani tu. Hebu oneni raha iliyopo leo hapa. Nilikuwa nateta na Sheikh Kwezi hapa. Kama kweli sisi watu wa tarika tutakuwa tunahudhuria maulidi hivi, maulidi yako sehemu fulani tunahudhuria bila kujali taasisi, mara ni mtu wa tarika aje. Kuna siku tukifika tunampa Sheikh Rais wapi leo, sema wewe peke yako tu hapa. Anasema pale anajimwaga Sheikh na joho lake. Alafu Sheikh huwa na kasida yake ile akili anaijua ile. Sheikh jamaa wengine anaingia pale na yeye. Tunampa siku moja moja vitu vya namna hiyo. Kuna tatizo gani? Mara ni mtu wa nini? Wa tarika. Kwa mimi yangu ni hayo kwamba tusimameni. Tusije tukadhani kwamba eti mambo yameisha. Uadui toka alipochukuliwa Mtume na sisi tunachukiliwa. Lakini sisi tuna wajibu wa kuonyesha umuhimu wa kuipenda nchi yetu. Kuipenda nchi, tuimarishe umoja miongoni mwetu kama Waislamu, lakini tuimarishe umoja wa Watanzania. Tusidharauliane kwa sababu ya dini, tusitukanane, tuendelee kuvumiliana. Na yule atakayetaka umoja tusimame naye, lakini yule atakayevunja heshima ya wazee wetu, mashehe zetu, tupambane naye. Mfano leo tumeshaingia kwenye Rajab, yataanza maneno kufunga Rajab haifai, kufunga Rajab haikusihi, haikuthubutu. Wewe acha uroho, wewe unataka kula, kula tu. Haikuthubutu, haikuthubutu. Kufunga Rajab hivyo, muda tu hautoshi tulieleze. Sasa mgeni rasmi, hii hadhara ni yako bwana, na watu wote hawa wako tayari kwa ajili ya kusikiliza wewe kwa kile utachokisema, sisi tutapokea. Na narudia tena na kariri, turudishie shukrani kwa mbunge na huyu ndugu yetu Sheikh Msafiri. Haya ndio mambo yake, kama ambavyo anapendeka hapa na kukubalika, ndivyo anapendeka Nzega, ndivyo anapendeka Kahama, ndivyo anapendeka Igunga, Mwanza, sijui wapi, Kigoma, ndivyo alivyo mtu wa watu. Kwa hiyo umekuja kwenye hadhara ya kwetu,